Nyingine tena kubwa kabisa kutoka Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Design kama umekuwa ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii lakini pia mtaani, kuna neno kubwa sana limekuwa likitrendi, baharia, lakini pia kila mtu amekuwa akitoa maana yake tofauti. Tukaona sio mbaya, wacha tutishe sehemu ambayo tunaweza tukakutana na mabaharia, na kweli tumekutana na mabaharia ambao wameweza kuifanya kazi hii kwa takriban miaka mingi sana. Tuko Magomeni, niko na wazee wangu wawili, wao walikuwa ni mabaharia kipindi hicho. Watatuelezea kinaga ubaga baharia ni nini na sifa za baharia ni zipi, na je, maana ambayo watu wanaiongelea kuhusu baharia nao ni ya kweli?
Mpaka sasa hivi mabaharia.
Niko nao hapa. Heshima yako mzee.
Aha.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Salimini Rajabu, naitwa Goa, Salimini Goa.
Salimini Goa. Mzee wangu jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Hamisi Juma au kwa nickname Mzee Kapela.
Mzee Hamisi Juma. Mzee Kapela. Labda kwa mtazamaji ambaye anakuangalia kwa sasa, ungeweza kumwambia labda wewe umefanya kazi ya ubaharia kwa takribani miaka mingapi?
Miaka kama mitatu.
Miaka mitatu. Ilikuwa labda ni mwaka gani na mwaka gani?
Miaka ya 90 na 80.
Miaka 90. Kwa upande wako ulifanya takribani miaka mingapi kazi hii ya ubaharia?
Ndio maisha yangu yote ya ubaharia mpaka hivi leo.
Kipindi hiki mpaka leo. Labda umetembelea nchi gani na nchi gani na nchi gani na nchi gani?
Nchi nyingi, Itali, Uturuki, Bombay, nani, India, Pakistani, Yugoslavia.
Miongoni mwa nchi ambazo umetembea kwa kazi yako ya ubaharia ni
South Africa, Maputo Msumbiji, Pakistani, Bombay, Canada, na nchi nyingi.
okay. Kuna usemi ambao sasa hivi watu wanautafsiri sana kuhusiana na ubaharia. Labda kwa uelewa wako unavyofahamu, baharia ni mtu wa aina gani? Au kazi za baharia ni zipi?
Baharia, kazi ya baharia ni kazi ya ndani ya meli, ndio baharia. Hata mvuvi au viboti wote ni baharia. Sasa shughuli zote ambazo za katika bahari ni baharia.
Ni baharia.
Hata katika pantoni ile yote ni baharia.
Labda kipindi kile ambacho mlikuwa mnafanya kazi kwenye boti, I mean ubaharia, meli kubwa, kazi gani kabisa ulizokuwa wewe unazifanya pale ndani kipindi ambacho unasafiri?
Kazi ya deck boy kwa.
Ndio inakuwa kazi gani?
Unashughulika na pale kazi ya deck boy, kufunga kamba, kuvuta meli. Kama meli inataka kufunga gati, wewe ndo unakuwa mfunga kamba pamoja na gati ile. Ndo shughuli zetu na usafi kwenye deki.
Labda ikitokea mmesafiri inaweza kuchukua labda muda takriban wa siku ngapi?
Mnaweza kukaa hata siku 22 kutoka nchi na nchi mnaokwenda. Kuna nyingine wiki 3, nyingine mwezi mzima, ndo mnafika katika nchi ambayo mnakwenda.
Mazingira ambayo mnakuwa mnaishi kwenye boti, mkuwa mnaelekea kwenye safari, ni mnakuwa ni wa kiume watupu au kuna na baadhi ya mabaharia wa kike wanakuwepo?
Kwa sasa hivi kuna meli zinakuwa na meli za zamani, wengi walikuwa wanaume tu watupu.
Maisha ya kuishi kule ndani yanakuwaje labda kwa takriban mwezi mmoja, siku 22?
Maisha ya kawaida tu. Nategemea na ruti ya meli ambayo meli inapokwenda, lakini maisha ni kwa ya kawaida tu. Nategemea na bahari vile itapochafuka sometime, lakini maisha yanakuwa ya kawaida tu. Kama usafiri wa kawaida tunapopanda ndege au gari tu.
Hayo sio. Kuna tafsiri ya watu wengi wanaamini kwamba baharia ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu labda kulewa, kuzini labda, ama labda kufanya vitu vya tofauti, kwa sababu anakuwa anaweza kuwa hayupo mtaani au kwenye ndoa yake kwa takriban siku nyingi.
Nategemea.
Labda kwa kipindi cha kwenu nyinyi mlikuwa mnaweza kubalance vipi vitu kama hivyo?
Nategemea sasa kwa poti unaposhuka, nategemea mwenyewe vile, kila mtu ana maamuzi yake, unajua baharia kila mtu ana maamuzi yake. Unaweza kushuka kwenye umefunga kwenye poti, kama utapata mwanamke sawa, kama mwenyewe una mpango wote basi una meki mwenyewe unajua kitu gani kinachoendelea. Lakini sio baharia yote labda ana mpango wote labda kufanya kuzini au nini, no. Yote.
Vitu gani hasa wewe ambavyo unavikumbuka kipindi unafanya kazi ya ubaharia miaka hiyo mpaka leo ambavyo ulikuwa unavifanya sana, unavikumbuka bwana, katika kazi ile nilikuwa nafanya vitu hivi na hivi bwana, tofauti na kazi ile ya ubaharia, lakini katika enzi kwenye ile meli
Hakuna nani yote, hakuna mpango wote, ni shughuli ya kazi basi.
ulikuwa unakunywa pombe
Pombe of course, mpaka leo nakunywa.
totos vipi?
Atoze ndio maana yake, sababu shakaa kwa hiyo mwezi na ngapi, bibi ukitoka show na bisi lazima ukatafute toto, sababu kuna poti zingine free port, wanawake wanakuja, ndio kama hivyo unafanya au vipi?
Iliwahi kutokea labda umeenda kama ulisema Sauzi, sijui Ugiriki, sijui wapi, labda kufika eneo lile pale then ukapata labda msichana ambaye ulikuwa labda anaweza kukupa company kipindi hicho ambapo upo katika kazi yako ya ubaharia?
Unakuwa unawapata wengi tu.
Labda wewe ishai kutokea?
Inategemea na wewe mwenyewe
Unajua kuna mapoti mengine wa Brazil wapi wapi watoto
ushapu wako. Unaweza kumpata mmoja ukakaa naye, na kila ukirudi ukipita kwenye poti ile, ukifika poti ile unamtafuta, unampigia simu, anakuja kama kwenye meli, natoka naye show.
Kuna tafsiri ya watu wengi wanaamini kwamba baharia ni mtu mjanja mjanja, baharia ni mtu fulani fulani hivi, ambao hata mtaani kuna mtu ambaye hajawahi kufanya kazi ya baharia lakini pia anajiita au watu wanamuita baharia. Labda kimtaani wewe unavyohisi, mtu mpaka anaitwa baharia au anajiita baharia, ni kuna vitu gani wameviona mpaka mtu akaitwa baharia?
Hamna, ni misemo tu ya vijana wa siku hizi, ni misemo tu kwa sababu baharia ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye mameli na maboti basi, lakini ili jina la mabaharia mitaani ni wanaitana tu kiuniuni, lakini mtu anaweza kuwa hajafanya kazi kwenye meli na hajui chochote kuhusu meli akaitwa baharia.
na hajui chochote.
Okay. Upataji wa kazi kwenye meli kipindi hiko ulikuwa unazingatia labda vitu gani na vitu gani mpaka unaweza kuingia kwenye meli na ukapata kufanya kazi?
Na huyo discharge nani passport au discharge.
Sasa hivi tumeona kuna vyuo vya ubaharia watu wanasomea unapata kazi. Kwa kipindi hiko mlikuwa mnasoma au ulikuwa unafanyaje?
Hakuna kusoma.
Hakuna kusoma.
Kusoma.
Sasa sifa
Kama hivyo, kama si kama tu watu story, na ukichukua story ukiibuka poa. Unaweza kupata kazi usipate kazi akakurudisha, au sometime ukatoswa, mambo mbele kwa mbele utajua mwenyewe. Kwa maisha yetu sisi, maana tulikuwa ubalia sisi, ubalia yetu sisi, acha sasa hivi.
sawa.
Sasa hivi kuanzia miaka 45 kwenda mbele huwezi kupata kazi mpaka usome. Unaona?
Ehe. Sawa. Pia neno la baharia jinsi ambavyo linaendelea kuwa linaendelea kuzidi, watu wanaamini kwamba kipindi hiko huwezi kupata kazi ya ubaharia labda mpaka labda yani mtoto wa kiume ufanye vitendo vya kinyume na maumbile ili uweze kupata kazi, ndio msemo
Hizo story bwana. Hizo story tu bwana, hakuna mpango wote story.
Lakini uliwahi kuzisikia story kama hizo?
Story hizo zipo, lakini sasa hiyo mwenyewe nani yako mwenyewe hiyo sasa.
Wewe labda uliwahi kupata kashfa au story kama hiyo, bwana baharia fulani hivi na hivi?
Hakuna, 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 hakuna.
Labda kwa upande wako vipi? Wewe unaizungumziaje hii
Hapana, hapana, ni maneno tu ya mitaani
Hakuna bwana, ni story.
maneno ya mitaani?
Hizo story za mtaani.
lakini hamna kitu kama hicho.
Kuna mtu anakuangalia anaamini kwamba baharia ni mtu ambaye amefanya vitu kama hivyo, unamwambia nini sasa hivi?
Ni uongo mtupu, sio kweli.
Yeye labda mwenyewe maamuzi yake mwenyewe. Maamuzi yake mwenyewe, lakini sio vitu kama hivyo vipo, hakuna.
Kitu gani huwezi kukisahau katika kazi yako baharia mpaka leo kikao unakikumbuka, da labda mlikosea kuzama au kitu kikubwa zaidi ulikutana na nini?
Na mimi sijapata mikasa yote, mambo safari zangu zote ziko poa tu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaendelea na kazi ya ubaharia. Mara mwisho safari yako ya ubaharia ulienda nchi gani?
Mara mwisho safari yangu ya baharia Itali basi.
Kitu gani unataka kuwaongea kwa mtu ambaye anajiita baharia mtaani lakini pia hajawahi kufanya kazi ya baharia? Unamwambiaje?
Mi naona achane tu na hilo jina, sio zuri kwake. Huwezi kujiita baharia wakati wewe sio baharia. Jiite jina lako lolote lile lingine, lakini ile jina la baharia ni kazi za watu.
Wewe una kipi cha kuongea cha mwisho kwa mtu ambaye anajiita baharia lakini hana sifa za kuwa baharia au hajawahi kufanya kazi kuwa baharia?
Haina tija, yeye mwache ajiite, si msemo tu wa mjini bwana, utamkataza mtu aitwa baharia bwana, sema ajiitwa baharia, baharia mwache tu, lakini
Au sio?
vitu vya kawaida tu.
Tulikuwa na mabaharia wawili ambao tayari wamefanya kazi kwenye meli miaka hiyo ya zamani, kama walivyotuelezea, wametembea nchi nyingi sana na wametoa experience yao kuhusiana na kazi hii, lakini pia wale ambao wanaamini kwamba neno baharia lina maana nyingine. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.